Wazi, ipo wazi kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa Yes, mbona zipo, sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata na wao wamenufaika.
Simba. Kirejea ile ya Zanzibar
Hilo tusiache kuliweka. Subira vizuri eh?
Lazima upoze koo kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Ulainishe.
Amtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi. Alafu mimi niseme wewe ni klabu bora. Ah, jamani, tuongeeni huko. Yaani kuna vitu vingine tusio wanafiki jamani. Alafu mimi niseme kwamba eti ni klabu bora.
Tusing'ating'ate maneno.
Yaani wewe kwa mfano msimu huu unaokuja, mimi nakuhakikishia sio chini ya wachezaji kama 8 mpaka 9 wanapigwa chini na Young Africans.
Alafu unasema klabu bora.
Alafu mimi nikikwambia wewe ni klabu yako ni mbovu, msimu hii imeshuka, wewe unakataa. Sasa kama unabisha usiache hao wachezaji 8 au 9 wachukue kama walivyo, si ndio wamechukua ubingwa? Si ndio timu yetu bora Young Africans imechukua ubingwa hii. Ongezea tu maingizo machache mawili matatu, au usiwaache, nenda nao klabu bingwa barani Afrika. Alafu hichi ninachokisema mimi utakuja kukidhihirisha, kwa sababu kule hamna TRA, kule hamna JKT Tanzania, kule hamna KMC, kule hamna Mtibwa Sugar. Kule kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna FAR Rabat, kuna ASEC, kuna Wydad. Wydad wameshakufa na Chali na wenyewe walikuwa wanapitia ukame hapa katikati. Sio vizuri? Kuna timu nyingi ambazo zina ubora ambazo zikikutana na wewe zitakuuliza maswali magumu, lakini kwenye ligi yetu unakutana na hizi timu zenye level wakati hazikuulizi maswali magumu. Hao wanaweza kushow ubora wako wewe. Kaka, ninachokiongea mimi ni kitu kizito. Kama una akili ndogo huwezi kukielewa.
Uweze kuelewa.
Yaani kama una akili ndogo ya juu juu tu huwezi kufanya nini?
Kukielewa.
Kukielewa. Ila mimi nakiongea kitu ambacho ni sensitive sana, ambacho kiuhalisia kwa watu ambao wanajua mpira, kwa watu ambao wanaelewa mpira, wananielewa nazungumza nini.
Kama Simba atakosa ubingwa, waamuzi watakuwa wamechangia Simba kukosa ubingwa.
Hiyo iko wazi. Ipo wazi kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa.
Simba.
Yes, mbona zipo?
Kirejea ile ya Zanzibar
Sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata na wao wamenufaika. Hilo tusiache kuliweka. Subira vizuri eh?
Lazima upoze koo kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Ulainishe.
Amtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi Simba Sports Club kuliko kunufaika, tukiwa wa kweli kabisa.
Simba.
Nakumbuka mechi ambayo walinufaika, alafu mimi niseme wewe ni klabu bora. Ah, jamani, tuongeeni huko. Yaani kuna vitu vingine tusio wanafiki jamani. Alafu mimi niseme kwamba eti ni klabu bora.
Tusing'ating'ate maneno.
Yaani wewe kwa mfano msimu huu unaokuja, mimi nakuhakikishia sio chini ya wachezaji kama 8 mpaka 9 wanapigwa chini na Young Africans.
Alafu unasema klabu bora.
Alafu mimi nikikwambia wewe ni klabu yako ni mbovu, msimu hii imeshuka, wewe unakataa. Sasa kama unabisha usiache hao wachezaji 8 au 9 wachukue kama walivyo, si ndio wamechukua ubingwa? Si ndio timu yetu bora Young Africans imechukua ubingwa hii. Ongezea tu maingizo machache mawili matatu, au usiwaache, nenda nao klabu bingwa barani Afrika. Alafu hichi ninachokisema mimi utakuja kukidhihirisha, kwa sababu kule hamna TRA, kule hamna JKT Tanzania, kule hamna KMC, kule hamna Mtibwa Sugar. Kule kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna FAR Rabat, kuna ASEC, kuna Wydad. Wydad wameshakufa na Chali na wenyewe walikuwa wanapitia ukame hapa katikati. Sio vizuri? Kuna timu nyingi ambazo zina ubora ambazo zikikutana na wewe zitakuuliza maswali magumu, lakini kwenye ligi yetu unakutana na hizi timu zenye level wakati hazikuulizi maswali magumu. Hao wanaweza kushow ubora wako wewe. Kaka, ninachokiongea mimi ni kitu kizito. Kama una akili ndogo huwezi kukielewa.
Uweze kuelewa.
Yaani kama una akili ndogo ya juu juu tu huwezi kufanya nini?
Kukielewa.
Kukielewa. Ila mimi nakiongea kitu ambacho ni sensitive sana, ambacho kiuhalisia kwa watu ambao wanajua mpira, kwa watu ambao wanaelewa mpira, wananielewa nazungumza nini.
Kama Simba atakosa ubingwa, waamuzi watakuwa wamechangia Simba kukosa ubingwa.
Hiyo iko wazi.
Ipo wazi kwa sababu kuna baadhi ya mechi wamenyongwa.
Simba.
Yes, mbona zipo?
Kirejea ile ya Zanzibar.
Sio tu ya Zanzibar, mechi nyingi, lakini pia hata na wao wamenufaika. Hilo tusiache kuliweka. Subira vizuri eh?
No. Mapoze kwa kidogo.
Lazima niwe nimeongea sana jamani.
Kweli. Lainishe.
Amtaki hata ninywe maji? Umeelewa vizuri eh? Uhalisia ni kwamba hata Simba na wenyewe kuna eneo wamenufaika. Lakini ukiangalia msimu huu kiukweli wameumizwa zaidi Simba Sports Club kuliko kunufaika, tukiwa wa kweli kabisa.
Simba.
Nakumbuka mechi ambayo walinufaika, yani ukweli unabaki kuwa pale pale. Nchi hii kama sio Yanga ni Simba, kama sio Simba ni nani?
Ni Yanga.
Over. It's over. JKT Tanzania, TRA kuwasimamisha Yanga kuchukua ubingwa. Leo yani tuseme yani leo TRA walikuwa na siku mbaya sana, kwa sababu juu pale jukwani alikuwa Anthony Mavunde, jukwani alikuwa GSM, jukwani alikuwa Engineer Hersi Said. Nikamwona na CEO Andre Mtine, Engineer Hersi Said. Kilichokuwa kinafuata Yanga bingwa. Yaani hiyo ilikuwa ni siku mbaya kazini.
Walikuja na kuja kufunika ubingwa wao watatu.
Alafu show inanogeshwa na Allan Okello kupiga hat-trick. Lakini kizuri zaidi mwamuzi Saadi Mrope alikuwa na mechi nzuri sana. Sikuona makosa ambayo unaweza kusema Young Africans hapa kabebwa, kapendelewa. Sijui vizuri eh? Sijui, labda wewe mwenzangu ulikuwa na wasiwasi na penalti?
Kwa picha ya kwanza ukiangalia kwa marejeo unaweza ukasema sio penalty. Ukirejea vizuri unaweza ukasema inastahili kuwa penalty.
Kaka tuta lile. Katanua mkono ule kabisa, kashika mpira umekuja umegonga kwenye mkono, tuta.
Kwa hiyo haina kipingamizi, ilikuwa ni penalty halali.
Haina kipengele. Kaka mimi ukishinda kwa haki kabisa na halali nitakwambia hapo umeshinda kihalali. Tuta penalti hii hapa. Sijui vizuri. Penalti. No way out. Sijui vizuri. Tatu ni performance nzuri Young Africans. Unaona kabisa wanautaka ubingwa. Ubora kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini walikikamata zaidi kiungo. Kwa sababu kiungo cha TRA kilikuwa kinaongozwa na Mzamiru Yassin, Jamal Duraz pamoja na Chanda Chewe. Alafu huku kwa Young Africans alikuwa Duke Abuya, alikuwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio? Na nani mwingine?